Kwanza nataka mfahamu kwamba maamuzi ya kujenga stendi ya jiji la Arusha hayajafanywa na ofisi ya mkuu wa mkoa. Maamuzi haya yalifanywa na halmashauri katika ngazi ya baraza la madiwani, kamati ya fedha pamoja na kamati ya ushauri. Kwenye vikao hivyo mwaka 2011 2012 halmashauri ya jiji la Arusha walipendekeza kujenga stendi kwenye maeneo mawili. Walipendekeza eneo la Moshono, wakapendekeza na eneo la Olasiti. Wakati huo mimi sikuwa na nafasi yoyote katika serikali, sikuwa mkuu wa wilaya wala sikuwa mkuu wa mkoa. Lakini baadaye maeneo ambayo halmashauri ya jiji waliyapendekeza, na naibu meya yuko hapa, ambayo waliyapendekeza yaliingia kwenye master plan yetu ya jiji la Arusha, kwa maana ya maeneo yote ya Moshono pamoja na Olasiti. Baadaye wenyewe jiji la Arusha wakakaa kwenye vikao vyao, wakakubaliana wajenge eneo moja kati ya Moshono na Olasiti. Wakaliacha eneo la Moshono kwa sababu wanasema baadhi ya maeneo ya Moshono yako kwenye wilaya ya Arumeru. Wakaamua kuchagua eneo la Olasiti ambalo lilipitishwa pia kwenye vikao vya ngazi ya halmashauri. Baada ya kukamilisha mchakato huo, walijulisha ofisi yangu, ofisi ya mkuu wa mkoa, kwamba tayari sasa kama jiji wameshafanya maamuzi na wanataka kujenga stendi kwenye eneo la Olasiti. Nilikwenda kwenye eneo la Olasiti pamoja na kamati ya usalama ya mkoa na viongozi wengine kwenda kuliangalia eneo hilo. Na konsani kubwa ya eneo la Olasiti ilikuwa wananchi wa maeneo hayo pamoja na Moshono, serikali iliwazuia kwa muda mrefu sana wasijenge na wasiendeleze, kwa sababu serikali inataka kutumia maeneo hayo kwa ajili ya manufaa ya umma, na wananchi walitii maelekezo hayo ya serikali. Na nilikwenda kutembelea eneo la Olasiti, nilikuta hakuna eneo ambalo limeendelezwa. Lakini kwenye mchakato wote huo kuna tathmini ya awali ilikuwa imefanyika ya mchakato wa fidia kwa upande wa Moshono na upande wa Olasiti, ambazo taarifa zinaonyesha gharama yake ilikuja kama 2.6 bilioni. Kama mnavyofahamu taratibu zilivyo za kufanya uthamini, ukishafanya uthamini ikipita miezi 6 kama haujalipa watu ambao wamefanyia uthamini, lazima kuna calculation fulani unatakiwa zipigwe, kwa maana lazima kuna interest ambayo inawekwa, unatakiwa ulipe ndio mchakato uweze kuendelea. Lakini ikipita miaka 2 huo mchakato unatakiwa uanze upya, na mwisho wa siku ili iweze kupatikana value na thamani halisi ya maeneo husika. Wakati nakwenda kutembelea eneo la Olasiti, nilikuta tayari gharama za awali zilishazungumzwa zile za 2011 12 ambazo zilifanywa nadhani 13 14, lakini wakafanya tena uthamini mwingine, sio kwa maana ya uthamini kamili, lakini walifanya kama makadirio na wakapata kama 1.7 billion, na baadaye wakafanya calculation nyingine ikaenda mpaka 1.9 billion. Wakati tunakwenda kutembelea, tuliwaambia kabisa kwamba gharama za ardhi zimeshuka, sio tu kwa mkoa wa Arusha, lakini karibu nchi nzima. Ardhi ambayo unaweza kununua kwa gharama kubwa miaka ya nyuma, sasa hivi kwa kiasi fulani gharama imeweza kupungua, kwa sababu hata matumizi na gharama zenyewe zimeenda kwenye uhalisia tofauti na siku za nyuma ilivyokuwa. Tukawapa maelekezo jiji la Arusha waende wakahakikishe wanafanya upya uthamini ili pesa itakayopatikana kwa maana ya fidia iendane na hali halisi ya hali ya kiuchumi ya sasa. Lakini baada ya maelekezo hayo, badala ya kwenda kufanya tulichowaelekeza, jiji la Arusha waliamua kutafuta eneo jingine kwa ajili ya kujenga stendi, na walitafuta eneo la liko Sakina maarufu kama eneo la jeshi au eneo la CCM. Lakini kwa utaratibu uliopo tuliwaambia kwamba serikali inataka kujenga, imejenga barabara ya Arusha bypass ili iweze kuondoa msongamano katikati ya mji. Kujenga stendi eneo la Sakina ambako na barabara ya njia nne zinapita haitakuwa sawa, kwa sababu haitakuwa imetibu tatizo la msingi ambayo serikali ilipelekea mpaka wakaamua kujenga barabara ya Arusha bypass. Kwa hiyo proposal ile ilikataliwa. Kwa hiyo wakaamua tena kurudi kwenye eneo la msingi, eneo la Olasiti. Baada ya kurudi kwenye eneo la Olasiti, na barua iliandikwa na mkurugenzi wa jiji la Arusha kwenda katibu tawala pamoja na wizara ya TAMISEMI. Ndani ya muda mfupi tena wakaja na proposal nyingine kwamba pale Olasiti hawawezi kulipa, Kwa sababu fidia ni kubwa, kwa sababu kuna mafisadi ambao wamechukua eneo pale, kwa hiyo wanadhani wakilipa watakuwa wamewalipa mafisadi. Kwa hiyo wamepata eneo jingine la bure, liko eneo la Bondeni City au Bondeni City, ambako jiji la Arusha wameingia mkataba na mmiliki wa shamba hilo ambaye ni mtu binafsi. Proposal hiyo tulipoipata, niliwaita ofisini viongozi wa wilaya ya Arusha mjini, viongozi wa jiji pamoja na kamati ya usalama ya mkoa. Tukazungumza kuhusu jambo hilo na nikawaambia lazima tufanye cost comparison analysis kati ya eneo la Olasiti na eneo jipya ambao wamependekeza la Bondeni City, ili tuangalie ni eneo gani nafuu zaidi na tuangalie pia na masuala mengine ya kimipango miji. Katika kazi hiyo kuna masuala tuliwaelekeza waende wakayangalie, na bahati nzuri niliunda timu ya kwenda kufanya kazi hiyo. Katika hiyo timu niliweka kwa usalama wa taifa mkoa, nilimweka RPC, niliweka TAKUKURU, niliweka mkuu wa wilaya, nilimweka katibu tawala wa mkoa, nilimweka mkurugenzi wa jiji pamoja na wataalamu wa ardhi, ili waende wakafanye hiyo kazi ya kuangalia maeneo yote mawili. Mpaka tunapozungumza hiyo kazi haijakamilika na wala hata hawajaleta taarifa bado ofisini kwangu, lakini tukawa tunaona tu matangazo na maneno mengi katika mitandao na maeneo mengine. Lakini msingi wa maelezo haya ni nini? Tuliwaambia kwamba eneo la Olasiti, hoja ya kwanza inayojengwa ya kwamba kuna mafisadi wamenunua haina msingi wowote, kwa sababu watu wenye maeneo wanajulikana toka mwaka 2011 na 12. Orodha yake halmashauri wanayo. Utaratibu wa kulipa fidia, sisi kama serikali tunawatambua wale wale wananchi wa mwaka 2011 12. Kama wewe baada ya hapo ulikwenda kuuza ukamuuzia mtu mwingine, sasa hiyo ni biashara yako wewe na huyo uliyemuuzia. Sisi tunamfahamu wananchi wetu yule yule wa mwaka 2011 2012. Fidia ikifanyiwa kazi, taratibu za uthamini zikifuatwa, sheria zikizingatiwa, wanaotakiwa kulipwa ni wale wa mwaka 2011 12. Kama kuna mtu amenunua baada ya hapo, sasa hilo jambo sisi halituhusu, itabidi yeye, sisi tukishamalizana sasa na yule ambaye mwenye eneo original atakwenda kumtafuta huyo ambaye wameenda kuuziana nao mbele ya safari, kwa sababu maelekezo ya serikali yako very clear, waliambiwa wasiendeleze, waliambiwa wasiuze. Kwa hiyo hoja ya kwamba kuna mafisadi walikuja kununua baadaye, hiyo hoja haina mashiko. Twende kwenye pointi ya msingi, tukahangaike na watu wale original ili tujue sasa ile eneo walikuwa nalo kwa muda gani, uthamini wake ukoje, sheria zimefuatwa kwa kiasi gani, na masuala mengine yaendelee. Lakini eneo la Olasiti pia barabara ya Arusha bypass imepita hapo hapo, huhitaji kujenga hata hatua mbili za lami. Lakini ukienda kwenye eneo linalopendekezwa la Bondeni City au Bondeni City, kwanza kuna kazi ambayo lazima zifanyike. Kazi ya kwanza, unatakiwa ujenge kipande cha lami cha kilomita 0.9 kutoka barabara ya bypass ilipo mpaka eneo lilipo. Unatakiwa pia ujenge daraja ili mabasi yale yaweze kwenda kwa urahisi zaidi. Lakini bado tukasema kwamba eneo la Olasiti lipo kwenye master plan ya jiji la Arusha. Eneo jipya linalopendekezwa halipo kwenye master plan ya jiji la Arusha. Ukitaka kulitumia lile, lazima pia ubadilishe master plan ya jiji la Arusha ambayo imetumia sio chini ya bilioni 8 hadi kupatikana kwake. Lakini bado pia eneo la Bondeni City, yule mwenye ardhi ameweza kuchora ramani ya eneo lake. Mpaka sasa hivi anadaiwa deni ya dola 340,000 ambazo hajazilipia kwa ajili ya huo mchoro wenyewe unaohusika. Na vile vile hilo eneo kwenye ramani yake hakuna eneo kwa ajili ya stendi. Kwa hiyo ili uweze kupata stendi lazima pia ubadilishe na hilo eneo ili liweze kuaccommodate stendi kwenye eneo hili pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo masuala yalikuwa bado yako mengi ya kuzingatia, issues za kuangalia bado zilikuwa ziko nyingi. Tuliwapa kazi hiyo ya kwenda kufanya, lakini badala ya kwenda kufanya kazi ya msingi waliopewa, wamekuwa wanakimbilia kwenye maklipu, wanaongea maneno mengi, wana confuse community. Sasa nidhani mimi kama kiongozi mkuu wa serikali ninao wajibu wa kuja kutoa ufafanuzi na maelezo ya nini kinachoendelea. Sasa kutokana na mvutano huo, kwanza tumegundua kwamba jiji la Arusha waliingia makubaliano na mfanyabiashara mwenye shamba la Bondeni City, na moja ya maelezo ambayo alikuwa anayatoa na jiji la Arusha kwamba wanataka kupeleka stendi kule ili kumsaidia yule mfanyabiashara aweze kuuza vile viwanja kiurahisi, na kwa sababu jiji la Arusha pia wana 10% Ya viwanja vyote vitakavyouzwa. Taarifa ziko wazi kwamba lile shamba muhusika alikuwa aliendelezi, na miaka yote inajulikana kwamba alikuwa aliendelezi. Mkoa wa Arusha tunao mifano ya mashamba ambayo yalikuwa yaendelezwi na serikali ikachukua hatua. Yako mashamba ambayo serikali imechukua hatua Arumeru, yako mashamba yamechukuliwa hatua Monduli. Mheshimiwa DC Monduli yuko hapo, mashamba sio chini ya 13 yameshachukuliwa na serikalini. Kwa hiyo na hili pia maelekezo yametoka, yako very clear. Kwanza kwa mtu ambaye aendelezi, jiji la Arusha kuingia nao mkataba MOU, hata sio mkataba, Memorandum of Understanding ya 10% kwa mtu ambaye aendelezi ni mkataba ambao hauna tija kwa serikali, hauna maslahi kwa serikali, na maelekezo ya serikali yameshatoka na waziri wa ardhi atakwenda kulifanyia jambo hili na atakuwa tayari kutoa maelekezo ambayo atayatoa kadri ambavyo ataona nafaa.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.